Tumeanzisha huduma mpya itakayoitwa Dawati la Mhasibu. Dawati la Mhasibu ni huduma mpya ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kuwezesha taaluma ya wahasibu nchini kuweza kujumuika pamoja katika siku maalum na kuweza kutoa huduma za taaluma yetu kwa wananchi. Kwa mwaka huu, huduma hiyo ya Dawati la Mhasibu itafanyika tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka huu, yani siku ya Jumamosi kesho kutwa, katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, kuanzia saa 3 asubuhi. Katika siku hiyo watakuwepo wahasibu, wakaguzi wa hesabu au maauditors, watakuwepo wataalamu wa kodi, wataalamu wa biashara na fedha, na hawa wote watajitolea kutoa huduma bure kwa wananchi, kwa mwananchi mmoja mmoja na kwa vikundi mbalimbali, kwa wafanya biashara wadogo na wakubwa na watu wengine ambao watahitaji huduma za kihasibu. Kwa hiyo siku hiyo huduma hasa zitakazotolewa ni pamoja na jinsi ya kusimamia biashara endelevu, namna ya kuandika andiko la biashara ili kupata mikopo, tutatoa elimu ya kodi, tutaongea na wananchi au wafanyabiashara juu ya mikataba ya kibiashara, usimamizi wa biashara za familia. Kama mnavyofahamu, biashara nyingi zinamilikiwa na familia, lakini biashara hizo huwa zinashindwa kuendelea na kuwa kubwa kwa sababu ya changamoto kadhaa ambazo ziko katika biashara za familia. Kwa hiyo tutatoa ufumbuzi wa matatizo ya namna ya kusimamia biashara za familia pamoja na kuwafundisha wafanyabiashara namna bora ya kutunza hesabu za fedha na masuala ya kodi. Na huduma zote hizi nilizozitaja zitatolewa bure bila malipo. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii au fursa hii na tunayo heshima kubwa ya kuwaomba wahasibu ili waweze kujitokeza katika siku hiyo, waweze kutoa huduma hizi kama sehemu ya mchango wao kwa jamii na kama sehemu ya mchango wao kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Aidha, tunapenda pia kuwakaribisha wananchi wote wajitokeze kwa wingi bila kusita katika viwanja vya Mnazi Mmoja, mwananchi mmoja mmoja, wafanyabiashara wadogo na wakubwa, wasanii, wanamuziki, vikundi mbalimbali vya kiuchumi vikiwemo vikoba na vikundi mbalimbali vya kina mama na vijana, ili tuweze kubadilishana mawazo na kupeana elimu katika taaluma ya uhasibu pamoja na masuala mbalimbali yanayohusu biashara.